Yo, mambo vipi? Asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, kwa ambaye bado unaweza kufanya hivyo then ukawametisha sana. Leo hii baada ya mechi ya Yanga pamoja na Ihefu ambayo imechezewa huko mkoani Mbeya wilayani Mbarali ikihusisha wanambogomaji hao pamoja na Young Africans ambaye alicheza kama mgeni na matokeo kumalizika kwa bao 2-1 ambapo mwenyeji huyo Ihefu akimcharaza Yanga ambaye alikuwa ndiye anaongoza msimamo wa ligi, lakini saizi ameshuka chini. So baada ya kurasa za Yanga kushare picha ya matokeo ama tunaweza kusema picha ya result ya full time, kuna comments ama hoja za mashabiki wa timu hii hapo ambazo zimeweza kupita hapo chini, na sisi kama mcomment tukasema ngoja tupite nazo. So nikianza na mwana wa kwanza anakuambia nilivyoona tu kikosi nikakesha out mkeka wangu, nilihisi haya, huwezi kuweka timu ya ushindi nje afu uende ukashinde. So huyo alikuwa ni wa kwanza. Mtu wa pili akasema kocha wewe anaangalia watu wa kuwapanga, mtu kama Kibwana tayari amesha collapse. Skudu kaanza kwenye kiwanja ambacho hakiwezi, sisi mashabiki ndo tunaumia. Then mwana akawa ameishia hapo. Nikienda chini kidogo, mwana mwingine kutoka Dream Raka akakwambia mwambieni huyo kocha rotations zinafanywa da huko mashambani ni first 11 asitutafutie lawama. Mwana akawa ameishia hapo. Nikienda chini, mwana mwingine anakwambia Gamondi utuachie timu sasa, naona tumpe Mgunda. Then akawa ameweka emoji za kusikitika kwa matokeo hayo hapo. Mwana mwingine hapo chini anaitwa Yunga akakwambia mnakomaa na Ayubu yetu, kumbe Ayubu mnaye nyie. Then akawa ameweka emoji za kucheka. So direct inaonyesha mwana ni direct ni shabiki wa Simba. Nikienda chini kidogo, mwana mwingine anakwambia Magwaya ni mateso. So bado hamjasema na mtasema mpaka mseme. Oh, nikishuka chini mwana mwingine kutoka gazeti anakwambia tujipange tu na mchezo ujao, hawa dawa yao ipo tu. Mwana mwingine hapa ambaye ameenda kumalizia kwenye comment leo hii anakwambia ishawekwa wazi saizi Mbogo Maji ndiye bwana halali wa Yanga. So kama Yanga akashakuwa mke halali wa Mbogo Maji, nikiwa namaanisha Ihefu. So wewe maoni yako ni nini baada ya Yanga kupoteza game hiyo hapo? Unashauri nini wakifanye kinini? Wewe unakihisi kimekuwa sababu ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuenda kushuka na kupigwa kwa mara ya pili mfululizo kwenye uwanja huo hapo wa Mbarali Estate? So mimi naitwa Gamacha Mbe Akili, kwa ambaye umesubscribe umetisha, kwa ambaye bado unaweza ukafanya hivyo then ukawa umetisha mno mno. Hala.
Bazenga.